Hali gani mtazamaji wa Global TV, leo hii ikiwa ni Disemba mosi tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2021, Global TV tukiendelea kuangazia kesi namba 27 mkwaju mwaka 2021 inayomkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na mwenzake sita, ikiwa ni kesi ya Uhujumu uchumi. Ilikuja hapa kwa ajili ya shahidi namba 10 ambaye ni Mr. Mrosso, ambaye kwenye maelezo ya awali na kwenye ushahidi wake alieleza kwamba alitoa kiasi cha fedha milioni 90 kwa Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake, wakimtishia kwamba yeye anakwepa kulipa kodi. Sasa siku ya leo kipengele cha cross examination kwa maana ya kutikiswa ushahidi wake mahakamani hapa iliendelea hatua hiyo ambapo shahidi Mrosso aliendelea kutikiswa, lakini kabla ya kutikiswa jana kulikuwa kuna pingamizi ambayo lililetwa na upande wa Jamuhuri wakipinga maelezo aliyotoa shahidi huyu kituo cha polisi asipokelewe na mahakama kwa kudai kwamba taratibu za kukamilisha maelezo hayo aliyotoa polisi mahakamani hapa zilikuwa zimekiukwa. Baada ya mahakama kuahirisha siku ya jana, leo hii imekuja na maamuzi ambayo yametolewa na hakimu mkazi anayesikiliza shauri hili ambaye ni Dr. Patricia Kisinda kuyapokea maelezo hayo ya shahidi huyo polisi ambayo yeye mwenyewe alikiri kwamba yuko tayari apokelewe mahakamani hapa, na upande wa utetezi wakaiomba mahakama ipokee pia maelezo hayo, na upande wa Jamuhuri walipinga. Dr. Patricia Kisinda alisema taratibu hazijakiukwa na hivyo mahakama ikaridhia kupokea kielelezo hicho ambacho ni maelezo ya shahidi huyo aliyotoa polisi. Baada ya hapo, wakili wa utetezi Fidoleni Bwemelo aliendelea kumuuliza shahidi huyo maswali katika cross examination, na baada ya kumuuliza maswali akaiomba mahakama kupitia kifungu namba 992 capital A cha mwenendo wa makosa ya jinai, aliomba mahakama hakimu amkamate shahidi huyo, shahidi Mrosso, kwa kueleza kwamba katika kifungu hicho cha sheria kinaruhusu kwamba mtu yoyote anapotenda kosa kupitia kifungu cha 17 cha sheria hiyo hiyo ya mwenendo wa makosa ya jinai, hakimu ana uwezo wa kuagiza mtu huyo akamatwe, na kueleza kwamba shahidi huyo amekiri mara kadhaa mahakamani hapo kwamba alitoa rushwa kwa watu ambao ni watuhumiwa. Hivyo ili jamii iendelee kuona mahakama inatenda haki, shahidi Mrosso kwa kuwa amekiri mara kadhaa kwamba alitoa rushwa, na yeye afunguliwe mashtaka, kwa sababu haiwezekani kukawa na mashtaka ya mtu aliyepokea rushwa pasina kuwepo na mashtaka ya mtu aliyetoa rushwa. Akaiomba mahakama imkamate shahidi huyo na kueleza pia anashangazwa na namna ambavyo mahakamani hapo wameletwa watu ambao inadaiwa kwamba wamepokea rushwa pasina kuwa na mtu ambaye ametoa rushwa. Akaenda mbali zaidi na kueleza kwamba ana mashaka pia na maelezo ya shahidi huyo kwa kueleza kwamba alishitaki baada ya kuchukuliwa fedha zake kituo cha polisi, lakini akaenda kuhojiwa TAKUKURU na waliofanya uchunguzi walikuwa ni maafisa wa TAKUKURU na waliokuja mahakamani kama mawakili wanaomsimamia shahidi huyo alilalamika ni mawakili upande wa Jamuhuri, na kuhoji kwamba inakuwaje hakukuwa na mawakili wa TAKUKURU ambao walifanya uchunguzi huo ndo waje mahakamani hapo kwa ajili ya kusimamia shauri hilo. Baada ya kusema hivyo, akawa amekamilisha dodoso hilo ambalo alikuwa akimuuliza shahidi huyo. Ukafikia wakati wa re-examination ambao tutakuja kukuletea, lakini mtu wa mwisho upande wa Jamuhuri kufanya re-examination alikuwa ni wakili wa serikali ambaye ni Felix Kwetikia, ambaye yeye aliiomba mahakama kutoa wiki mbili za mapumziko ili wapate ruhusa ama kibali kwa mtu aliyewapa mamlaka ya wao kuja kuisimamia kesi hii mahakamani hapa, ama kama kuna uwezekano yeye mwenyewe kutoka ofisi ya DPP aje aeleze kwamba ni kwa sababu zipi ambazo ziliwafanya wao wakapewa nafasi ya kuja kusimamia shauri hili kwa siku ya leo mahakamani. Baada ya kuomba ombi hilo kwa hakimu Dr. Patricia Kisinda akairisha shauri hili na kusema kwamba hadi siku ya kesho mahakama itatoa uamuzi juu ya maombi hayo ambayo yamewasilishwa na mawakili wa pande zote mahakamani hapa. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi, mimi ni Korumba Raskole Babas, mwandishi msomi, lakini usikose tuna examination ya maswali ambayo upande wa Jamuhuri walimuuliza shahidi huyu kwa siku ya leo, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 12, juu ya yale ambayo alitikiswa au alidodoswa na mawakili upande wa utetezi. Kumbuka kwamba kwenye examination hapa shahidi anapata uhuru wa kurekebisha kile ambacho labda alikikosea ama hakukiongea sawasawa, anakiboresha kwa kuongozwa na mawakili upande wa Jamuhuri. Sasa usikose hiyo pia hapa hapa Global tayari tumeshakuwekea. Kutokea katika mahakama hii, mimi naitwa Korumba Raskole Babas, Instagram nafahamika kama Korumba Le Babas, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers. Tufuatilie huko kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Kwa heri.